Jana ulikuwa ni mwendelezo wa kile ambacho tumekuwa tukizungumza tangu wiki hii tufungue pale nchini Kenya kwa majirani zetu. Na jana ndio ilikuwa siku ambayo bunge lilikuwa limepokea hoja na iweze kupigiwa kura pia. Takriban wabunge 291 walitia saini hoja ambayo inalenga kumtimua naibu rais Rigathi Gachagua ofisini kwake, wakisema wamechoshwa naye, na Gachagua akasema yeye wala sio wao wanaoweza kumchoka. Lakini kwenye upande wa wale ambao hawakupiga kura kwa mantiki hiyo, katika wabunge ambao walikuwa waliokuwepo 349, kwa hiyo 50 tu ndio waliomuunga mkono kwamba aendelee kusalia kwenye kiti chake, ama walienda kinyume na ile makubaliano ya kile ambacho kimefanyika.
Ndio walikataa.
Kwa Wakenya kutoka katika kaunti mbalimbali wao wametoa hisia zao mseto kuhusiana na hoja ya kuweza kumbandua ofisini naibu wa rais Rigathi Gachagua ambayo iliwasilishwa jana katika bunge la kitaifa, na wengi wao wanaunga mkono, lakini wengine pia wanasema si
Ukiangalia zile shida ambazo nchi inapitia wakati huu, kumuondoa ama kumung'oa mamlakani naibu wa rais is the least of our concerns. Hata tunashangaa kwa nini rais atumie wakati wake kumung'oa Gachagua kitini. Hakuna haja. Saizi he should be busy trying to build the economy of this country.
Hii maneno ya deputy president tunasema heri hiyo maneno ichukue hiyo mkondo. Juu mara mingi amekuwa akiongelea maneno ya mlima, mlima. Na sisi kama Wanakenya wengine, sisi tutakuwa wapi? Anaongea maneno ya shares.
You're not going to frustrate Riggy G and us, sisi tukiona. So we are telling the president, you either act or we come back to the streets. We as Gen Zs, we are going to protect that man.
Gachagua ni deputy president kwa miaka 5. Kama kutakuwa na mambo ingine, wacha tuanze 2027 Gachagua awekwe kando, kwa sababu Gachagua alitumia rasilimali kubwa kutetea Ruto, William Ruto, kwamba aingilie hiyo mambo kati na atulize ile joto.
Wale MPs ambao wamesign hiyo impeachment ya Rigathi Gachagua wamelika tata hawa ya kwenda nyumbani 2027.
Kama katiba imempata na makosa na kama amepatikana alikuwa na shida kidogo katika hiyo kiti yake, angaliwe vile atafanyiwa.
Kwa ile petition ya kutolewa kwa deputy president, mi siwezi support kabisa. Juu naona Riggy G ni mtu anafanya kazi na Kenya iko, tupe serikali time fanye kazi bwana. Sasa tukianza mambo na kutoa tena deputy president, mi sioni hapo kutakuwa na nini.
sawa. Hayo ni maoni na mtazamo, naona tofautiana.
Ndiyo.
Wengine wanasema yes ang'oke, wengine wanasema asalie tu amalizie muda wake, lakini hali ambavyo imekuwa sasa.
Mm.
Kama utakumbuka, nikukumbushe tu ya kwamba mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse, yeye ndiye ambaye aliwasilisha makosa 11 ambayo anadai ya kwamba ndio sababu ya kwa nini naibu rais Rigathi Gachagua hafai kuendelea kuwa naibu rais wa taifa hilo.
Mm.
Kwenye hoja yake ya kumuondoa Gachagua ofisini, makosa ya ukiukaji wa sheria na ufisadi yametajwa kama sababu kuu za tuyafahamu hayo makosa 11 ambayo yaliwasilishwa. Na haya kwa mujibu wa Mwengi Mutuse anasema kwamba ni makosa ambayo ameyafanya ndani ya miaka miwili akiwa naibu wa rais.
Madarakani.
Kwa hiyo huo utajiri uliokuwa unatajwa huko nyuma tuachane nao. Sasa makosa hayo kwa miaka miwili inasadikika kwamba amefanya ufisadi na kujikusanyia fedha za nchini Kenya takriban kiasi cha shilingi bilioni 5.2 shilingi za Kenya kwa miaka miwili.
Mm. Za umma. B. Ah, no. Ukisema B za Kenya sio mchezo.
Fedha ya kutosha.
Ni fedha nyingi sana.
Nyingi sana.
Mtamsikia yeye atajibu kuhusiana na hilo, kwa sababu jana pia alizungumza na wanahabari usiku baada ya ile jambo.
Mm. Mm.
Lakini pia mambo yanayotajwa katika miaka hiyo miwili, amenunua hoteli inayofahamika kama Ospan huko Nyeri yenye kiasi cha thamani yake ni shilingi milioni 535 shilingi za Kenya hizi.
Mm.
Ilinunuliwa Septemba 2023, kwa maana hiyo alikuwa madarakani.
Mm.
Sawa? Inadaiwa Gachagua alikubali kununua hoteli hiyo katika mahojiano ambayo aliyafanya, si ndio Akiwa madarakani.
Mm.
Lakini makosa mengine, amenunua pia hoteli ya Oliver Gardens, nyumba za kukodi za Queen Gates, lakini pia hoteli ya Vipingo huko Kilifi, hoteli ya Treeports pamoja na hoteli nyingine ambayo ipo kaunti ya Nyeri. Lakini kwa muda wa miaka miwili akiwa ofisini, Gachagua anatuhumiwa kwamba haya madai ya kifisadi haya, amenunua ekari 40 za mashamba huko katika eneo la Kamburaini Nyeri huko, lakini pia amenunua ekari 80 za shamba Meru, na amenunua kampuni ya maziwa inayofahamika kama Nyandarua na shamba la Embakasi pale Nairobi. Lakini madai mengine ya kifisadi ni madai ya kampuni zinazomhusisha kushiriki kandarasi tata ya shilingi za Kenya bilioni 3.7 ya vyandarua vya malaria, kandarasi ambayo iligubikwa na ufisadi.
Mm.
Lakini jingine, matumizi ya pesa nyingi kurekebisha makao yake ya naibu wa rais.
Jamani.
Yalihusika pia. Jingine la swala zima la kiufisadi ni malipo ya kiholela kwa kampuni zinazotoa huduma kwa sherehe za ofisi ya naibu rais, huku shilingi za Kenya takriban milioni 100 ikilipwa kwa kapeti la kutembelea naibu rais. Milioni 100.
Milioni 100 ukija tu Bongo ni nyingi.
Kapeti tu hilo ya Kenya hiyo.
Sasa nenda Kenya. Milioni 100 ya Kenya.
Lakini pia jambo jingine ambalo ametumiwa nalo ama hoja hiyo katika hizo hoja 11, amekuwa akitoa matamshi ya kuwagawanya Wakenya, ikiwemo kauli yake ambayo aliwahi kuitoa akisema Kenya ni kama kampuni ya hisa. Hizo ndizo tuhuma ambazo anakabiliwa nazo. Tuhuma nyingine ambazo pia zinamkabili naibu wa rais Rigathi Gachagua wa nchini Kenya ni pamoja na kumpinga rais katika mambo muhimu, sawa, kuendeleza chuki za kikabila, akizungumza sana kuhusiana na watu wa milimani, akiwasuta watu wa bonde la ufa, lakini kuwashurutisha maafisa wa serikali katika idara za usalama. Hilo nalo ni jambo mojawapo ambalo linatajwa, tuhuma ambazo zinamkabili. Kutoa kauli ambazo haziendani na msimamo wa sera ya serikali, kutoa taarifa zinazotishia kuwatenga na kuwanyima fursa sawa baadhi ya Wakenya, ya maana kwamba kuna ubaguzi na ukanda ule. Kujipatia mali yenye thamani zaidi ya mapato yake ambayo tayari imetajwa ile na naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua. Baada ya kuhusika na kusikiliza hayo yote, yeye jana akajitokeza hadharani na kusema kwamba bado ataendelea kuwa naibu wa rais pamoja na kura ambazo zimepigwa pale bungeni, lakini pia anao mawakili wake ambao
Mawakili wetu wako tayari, wache walete grounds, tutaangalia, tutajibu. Lakini unajua wale wale wanafukuza, wanangoja sana, hiyo ndio wanangojea, hiyo ndio wanangojea. Hata hii ya mlima kwetu wakinifukuza, hiyo ni sawa, watu wetu watadili naye. Ile tu wanangojea ni wabunge wa Rift Valley. Kwambia msaidizi wa rais anawapigia simu wasikuje pahali nini. Nikipanga kwenda kwa hawa anawapigia simu wasikue huko. Sasa mimi nataka nifanye nini? Wanajua nikija kwa hii ofisi sikuwa maskini. Utajiri wangu ilikuwa imeandikwa magazeti kila siku, kama unakumbuka. Sijui kama unakumbuka, ilikuwa kwa vyombo vya habari kila siku. Mwaka wa 2019 nilikuwa nimeandikwa niko na 12.4 billion. Mwaka 2022 nikaandikwa niko na 7.4 billion. Hata ile mashitaka nilipelekwa kotini ni hiyo mabilioni nilikuwa naye. Mimi sikuja kwa hiyo ofisi nikiwa maskini, nilikuja ofisi nikiwa na mali yangu, na mimi hakuna mali nimetafuta kwa serikali na sina haja na mali yoyote, kwa sababu mimi watoto wangu ni watu wazima, wako kwa mambo yao.